Hii ni Azam News. Ni furaha iliyoje kuwa nawe tena katika taarifa yetu ya habari, ukiwa nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Muktasari ndio unaanza.
Hii ni mali ya Watanzania, ni fedha za Watanzania, na tunataka hata msumari usiibiwe. Ukiuiba hata kama umeumeza ukautapike.
Rais Magufuli aahidi kulipa madeni ya wafanyakazi wa kampuni ya huduma za meli.
Mauaji ya makusudi, mauaji ya kukusudia.
Walimu wawili shule ya msingi Kibeta wafunguliwa kesi ya mauaji ya kukusudia.
Makampuni mengine yako katika hatua mbalimbali ya.
Kampuni za simu za mikononi zashindwa kujiorodhesha kwenye soko la hisa DSE.
China yaendelea kukunjua nguvu zake za kiuchumi barani Afrika kuwekeza fedha nyingi zaidi.
Naam, Rais Dr. John Magufuli ameahidi kulipa malimbikizo ya madeni ya mishahara kwa wafanyakazi wa kampuni ya huduma za meli wanaoidai kampuni hiyo kwa zaidi ya miaka 2 sasa, huku akiitaka Wizara ya Fedha kuondoa vikwazo kwa wakandarasi vinavyochelewesha miradi. Rais ametoa kauli hiyo Mwanza kwenye hafla ya utiaji saini wa mikataba ya ujenzi wa meli mpya katika Ziwa Victoria inayotarajiwa kutekelezwa katika kipindi cha wiki 2 zijazo, ikiwa ni mkakati wa serikali kuimarisha huduma za usafiri. Innocent Alois ana maelezo zaidi.
Jijini Mwanza katika eneo la bandari ya Kusini, hafla utiaji saini wa mikataba minne kati ya kampuni ya meli nchini MSCL na kampuni ya Korea Kusini, mikataba inayohusisha ujenzi wa meli mpya, cherezo na ukarabati wa meli za MV Butiama na MV Victoria katika Ziwa Victoria.
Mkataba wa kwanza ni ujenzi wa meli mpya Ziwa Victoria. Hii meli itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo, ikiwemo magari madogo madogo kama station wagon, magari 20. Kampuni ambayo inajenga meli hii ni kampuni ya Korea inaitwa Gasentech, ikishirikiana na kampuni nyingine ya huko Korea inaitwa Kangnam Corporation pamoja na Suma JKT. Toka nchi hii imepata uhuru, hakuna meli kubwa kama hii ambayo imekwisha kujengwa.
Zaidi ya shilingi bilioni 152 zinatarajia kutumika katika miradi hiyo itakayotekelezwa kwa kipindi cha miaka 2 na kuboresha huduma za usafiri katika Ziwa Victoria.
Tukio la leo la hafla ya kusaini mikataba ya ujenzi na ukarabati wa meli itakuwa ni hatua nyingine katika kukuza mahusiano kati ya nchi zetu.
Contracts zimesainiwa mbele ya umma. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna uwazi. La pili kwamba lazima wote parties zote wahakikishe kwamba wanafanikisha contract hiyo.
Rais John Magufuli ndiye aliyeshuhudia tukio hilo, ambapo katika hotuba yake anaanza kwa kuwashukia baadhi ya wafanyakazi wa kampuni ya huduma za meli nchini walioshindwa kusimamia mali za serikali.
Tumewasomesha watu, kuna mabaharia wanajua kuogelea, wanajua kuingia kwenye injini kule, lakini si lolote. Wanajua kuendesha mitumbwi yao na kupata faida kuliko meli za Watanzania ambazo wamekabidhiwa shirika. Na nilitamani siku za nyuma kwamba Marine Service tuifute kabisa, na isingekuwa ajabu kufuta. Nikaambiwa kwamba anayekaimu sasa hivi ana akili, na ninamshangaa waziri kwa nini hajakupa ukurugenzi kabisa, bado anakuambia ukaimu. Ni matumaini yangu baada ya hotuba yangu hutakaimu tena.
Aidha, kufuatia baadhi ya miradi kushindwa kutekelezeka kwa wakati, Rais John Magufuli anaigeukia Wizara ya Fedha na kutoa wiki moja kuondoa vikwazo vinavyokwamisha wakandarasi.
Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, kaeni na Wizara ya Fedha mlimalize haraka swala la VAT exemptions ambalo linachelewesha miradi mingi ya barabara kuanza kazi.
Waziri wa fedha ni lazima atambue hilo. Hatuwezi kuwa tunatangaza miradi halafu VAT exemption ambayo sheria imepitishwa bado haiwi implemented. Mawaziri mko hapa, kakaeni. Makatibu wakuu mko hapa, kakaeni limalizike hili. Na nataka limalizike ndani ya wiki moja. Tusipopeana malengo hatutakwenda.
Hii ni kama tahadhari katika usimamizi wa meli mpya, lakini ili kuleta ufanisi, Rais Magufuli anatangaza neema kwa wafanyakazi wa kampuni hiyo kwa kulipa malimbikizo ya madeni ya mishahara kiasi cha shilingi bilioni 3.7.
Nitawapa ndani ya wiki mbili bilioni 3 point ngapi? Point 7. Sasa ole wenu mtazitapika. Mjue hizi fedha tunazitoa kwa watu maskini.
Matarajio makubwa kwa wakazi wa mikoa ya kanda ya Ziwa, hususan watumiaji wa meli katika Ziwa Victoria, ni kuona basi utiwaji huu saini wa mikataba hii minne unaongeza chachu ya kukua kwa uchumi katika mikoa hii. Naitwa Innocent Alois, Azam News, Mwanza.
Mahakama ya Hakimu Mkazi wilaya ya Bukoba imewasomea mashtaka ya kuua kwa kukusudia walimu wawili wa shule ya msingi Kibeta mkoani Kagera wanaotuhumiwa kuhusika na kifo cha mwanafunzi wa darasa la 5 shuleni hapo Sperius Eladius. Walimu waliofikishwa mahakamani na jeshi la polisi ni Respicious Patrick na Harriet Gerard, wakidaiwa kuhusika kwenye tukio la kumchapa mwanafunzi na kusababisha kifo chake. Junior Mwemes anaeleza zaidi.
Akisoma mashtaka hayo kwa hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Bukoba John Kapokoro, wakili wa serikali amesema watuhumiwa hao ambao ni Respicious Patrick na Harriet Joladi wanashtakiwa kwa makosa ya kuua kwa kukusudia, na kueleza kuwa washtakiwa hao walitenda makosa hayo Agasti 27 mwaka huu wakimtuhumu marehemu kuiba mkoba wa mwalimu Harriet Joladi. Wakili huyo pia amesema kuwa upelelezi wa kesi hiyo umekamilika na washtakiwa hao wanatakiwa kujibu mashtaka hayo katika mahakama kuu ambayo ina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo.
Sisi kwa upande wetu, baada ya kuwa tumelisoma jalada hili kwa umakini mkubwa kabisa, na tumeona kabisa ni mauaji ya makusudi, mauaji ya kukusudia. Tumezingatia ushahidi ulioko jaladani, matendo yaliyofanywa kabla, baada na wakati ule wa tukio, lakini pia tumeona hata ile intervention ya baadhi ya walimu katika kumnusuru huyo mwanafunzi. Na hata wakati wote wakati mwanafunzi huyo anapigwa, kwa mujibu wa ushahidi jaladani, alikuwa analia akiwaomba wenzake wamuokoe anauawa, jambo ambalo liliingiliwa kati na baadhi ya walimu waliokuwepo, na hata silaha iliyotumika tunasema ingelikuwa afadhali ni fimbo ya kawaida, lakini ukisoma kwenye ushahidi utaona kwamba mbali ya fimbo, lakini pia kuna kuni ambazo zilikuwa zimekusanywa na wanafunzi wa darasa 7 kwa ajili ya maandalizi ya chakula kwenye mitihani yao.
Wakili huyo wa serikali amewataka walimu kufuata kanuni, taratibu na sheria za nchi za utoaji adhabu shuleni zilizowekwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ili waweze kuepukana na madhara yaliyotokea yasiweze kujirudia.
Ninasema tu shuleni adhabu zipo, zimewekwa kwa mujibu wa sheria kwa ajili ya kuwarudi kinidhamu wanafunzi. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba tu walimu wakizingatia zile kanuni za utoaji wa adhabu ambazo zimeainishwa kwa mujibu wa sheria na kanuni na miongozo ya Wizara ya Elimu, basi madhara kama haya hayawezi kutokea.
Kesi hiyo itatajwa tena Septemba 17 mwaka huu na washtakiwa hao wamerudishwa rumande. Junior Mwemes, Azam News, Kagera.
Soko la hisa la Dar es Salaam DSE limesema hadi sasa kampuni moja ya simu pekee ndiyo imemaliza mchakato wa kujisajili na kuingia katika soko la hisa kama sheria inavyotaka, huku wengine wakiwa katika mchakato wa kujiunga katika soko hilo baada ya kushindwa kutimiza baadhi ya vigezo vilivyowekwa ikiwemo kuelezea umiliki wa kampuni na uwazi wa hesabu za miaka mitatu ya awali. Upendo Michael ana maelezo zaidi.
Akizungumza na Azam News, meneja ya fedha soko la hisa amesema kuwa kampuni hiyo moja ilijiunga tangu mwaka jana, ambapo nyingine ziliwasilisha maombi ya kujiunga, ambapo hadi sasa maombi hayo bado yanashughulikiwa. Agizo la kampuni za simu za mkononi kutoa asilimia 25 katika soko la hisa lilitolewa na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, ikiwa ni moja ya njia ya kuwasaidia wananchi kuwa miongoni mwa wamiliki wa kampuni hizo.
Makampuni mengine yako katika hatua mbalimbali, yameleta tayari, yameshawasilisha maombi ya kujiandikisha au kujiorodhesha kama ambavyo sheria inavyotaka, lakini maombi yao yanashughulikiwa katika hatua mbalimbali kwa mamlaka ya masoko ya mitaji na sisi wenyewe kama soko la hisa.
Katika hatua nyingine, Mshindo amebainisha kuwa mwenendo wa soko kwa ujumla ni mzuri, ambapo mauzo yameongezeka kwa asilimia 260 tofauti na ilivyokuwa katika wiki moja iliyopita. Amesema kuwa katika wiki iliyoisha Agosti 24 mauzo yalikuwa shilingi milioni 188, huku katika wiki iliyoisha Agosti 31 kuongezeka na kufikia bilioni 672.
Tukiangalia ukubwa wa soko, kwa maana soko la ndani, kwa sababu hizo ndio kaunti ambazo zina trade, kulikuwa kuna ongezeko la mauzo ukubwa wa soko kwa bilioni 5.1, kwa maana ya kutoka shilingi trilioni 10,876 bilioni mpaka trilioni 10,882 bilioni.
Hata hivyo, kuhusu hati fungani, wiki hii zimeshuka kutokana na kupanda kwa mauzo katika soko hilo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
China imetangaza kuwekeza dola za Kimarekani bilioni 60 kwenye miradi ya maendeleo barani Afrika, ambapo fedha hizo zitatolewa kwa mfumo wa misaada, mikopo na uwekezaji, ikiwa ni sehemu ya jitihada za taifa hilo kuimarisha zaidi uhusiano wake na Afrika. Mpango huo wa China umetolewa leo na Rais Xi Jinping alipozungumza na viongozi wa Afrika jijini Beijing kwenye ufunguzi wa mkutano wa jukwaa la ushirikiano kati ya China na Afrika. Na basi kuangalia hilo hapa studio tumemwalika mchambuzi wa masuala ya uchumi Bravious Kahyoza. Karibu sana.
Asante sana Yvonne.
China inatoa fedha nyingi hizi wakati ambapo Marekani hasa sera ya Rais Trump ikiwa ni anipe nikupe, lakini Marekani inaingiza nini zaidi? Lakini si hivyo tu, mataifa mengine ya Ulaya misaada yao ya kifedha si ya kiwango kikubwa kama hichi. Hii inaashiria nini?
Inaashiria mambo kadhaa, lakini la kwanza ni kweli kabisa kwamba ukiangalia bara la Ulaya pamoja na Marekani zenyewe, hasa ukianzia bara la Ulaya, hazina nguvu kubwa sana ya kutoa pesa nyingi kupeleka nje. Kwa takriban miaka 20 hivi sasa, uchumi wa bara la Ulaya umekuwa ukikua kwa msinyao, na katika maeneo mengine umekuwa kwa kweli ukizorota kwa kiwango kikubwa kwa sababu ya matatizo makubwa sana ya deni la taifa kwa nchi kama Ugiriki, Hispania na nchi kama Ureno, na hivi imechangia sehemu kubwa. Lakini nchi kama Marekani ambayo unajua Donald Trump amevaa kofia ya uhafidhina, na yeye akienda kwa hoja ya kwamba nakisi ya biashara ya Marekani na mataifa mengine ni lazima idhibitiwe, na kwa sababu hiyo anapoteza pesa nyingi kutoka ndani ya Marekani kuweza kurudisha vitega uchumi vingi ndani ya taifa hilo. Kwa hiyo hakuna pesa nyingi zinazoweza kutoka, na China anajaribu kutumia nafasi hiyo kwenda mbele kwa mwanya ambao Marekani anajaribu kuacha. Lakini la kuongeza ni kwamba kumbuka, China yuko kwenye ule mpango wa ile One Belt One Road, ule mstari au njia ya uchukuzi ambayo kwa kweli itakuwa inaunganisha sehemu kubwa sana ya mabara ya kibiashara kama Afrika, Marekani, Ulaya pamoja na Asia yenyewe.
Afrika yenyewe ipo salama kwa kiwango gani? Tuna mifano ya mataifa kama Malaysia, tunaona ilifika sehemu mpaka ikakabidhi makampuni kwa kampuni za Kichina. Maana hata wakina nani hawa?
Djibouti wako kwenye hatihati, Pakistan wako kwenye hatihati hiyo, Kenya wako hatihati, Sri Lanka tayari wameshachukuliwa.
Si tu Sri Lanka wakarudisha kwa kampuni ya Kichina. Sasa Afrika ina usalama kwa kiwango gani?
Na nafikiri hii ndio hatari kubwa ambayo Afrika tujaribu kuiangalia, na ukijaribu kutazama kwa sehemu kubwa sana, nadhani tuko katika hali ya utelezi mkubwa. Utajua kwamba mikopo au pesa hizi zinazokuja Uchina kwa sehemu kubwa sana haziji kuweza kuwezesha maendeleo ya bara Afrika. Kimsingi unakuja kuongeza faida ya mitaji ambayo bado inaishi katika bara Afrika. Kwa hiyo matajiri ndio wana nafasi kubwa sana. Uchumi wa Afrika wao wanakuja kujenga reli, kujenga barabara, kujenga masuala ya aina hiyo. Haya masuala kwa sehemu kubwa sana yajiunganishwa kwa kiwango kikubwa na kule ambako maisha ya wananchi yako, na wamekuwa wakifanya hivi kwa muda mrefu. Utajua hata wakati wa ukoloni ilikuwa hivyo. Lakini sehemu ya pili ni kwamba ukijaribu kuangalia hata namba zenyewe, kuna jambo fulani linazungumza. Nchi kama Kenya kwa mfano, asilimia 72 ya bilateral loan, yani yule deni lake kati ya nchi moja na nchi nyingine, asilimia 72 iko kwa Uchina. Utaona kinachoendelea kwenye SGR, wametumia pesa nyingi kwa mikopo ya Uchina, Wachina wanakuja kufanya vile. Sasa hivi wanawekeza, wanapata shilingi bilioni 1 kutoka kwenye SGR, lakini wanapoteza shilingi bilioni 2.4. Kwa maana hiyo ni kwamba wanaweza ku default katika hatua fulani za kuweza kurudisha riba hiyo. Lakini utajaribu kuona nchi kama Nigeria, wa China mikopo yao au pesa zao nyingi zimekuja na kitu ambacho kwa mfano kinaitwa currency swap, kwamba mnapunguza lile deni Rudisha kwenye sarafu moja ili muweze kuongeza biashara na kuweza kupunguza matumizi ya dola. Matokeo yake ni kwamba inafaidisha zaidi Uchina. Unatokea vitu kama ambavyo tunaviita hot money, yaani zile pesa ambazo zinazungushwa kuweza kupata faida kwa sababu ya interest, viwango vya riba, na hivyo inazipa faida kubwa sana. Lakini la mwisho katika hili Yvonne, ambalo nafikiri ni hatari kubwa sana tuliangalia. China kwa mfano, kati ya mwaka kwa mujibu wa chuo kikuu cha John Hopkins, kati ya mwaka 2000 na mwaka 2014 China iliweza kuleta pesa barani Afrika za takriban dola bilioni 86. Lakini ukijaribu kuangalia hilo sio jambo kubwa, kwa sababu nchi 50 kwa miaka 14 labda ni pesa kidogo. Lakini asilimia bilioni 29 kati ya hizo ni pesa ambazo zinakuwa backed au zinalindwa na rasilimali zilizoko barani Afrika. Kwa ni njia ile ile ya kuchukua rasilimali za barani Afrika. Lakini hata ukichukua ukiextend huo muda kati ya mwaka 2000 na mwaka 2016, Uchina imetoa takriban dola bilioni 124. Kati ya hizo ukijaribu kuangalia takriban bilioni 56 ni zile ambazo zinakwenda kwenye rasilimali za Afrika. Na hapa ndipo unaona kwamba Afrika iko katika hali fulani ya utelezi.
Sasa hapa ndo kusema kwamba China imeweza kujikita mizizi yake haswa Afrika.
Na nafikiri kwa kiwango kikubwa sana, na ni muhimu sana katika kufanya mambo haya tukaangalia vitu jambo moja kubwa sana katika kufanya uratibu au kuangalia miradi ya kiuchumi katika nchi yoyote ile ambazo zinatumiwa kwa viwango vya dunia. Mambo makubwa manne lazima yaangaliwe. Jambo la kwanza ni ile ambalo tunasema ni la kifedha, financial. Je, inaweza huo mradi kutoa faida katika muda ambao ni salama? Na sehemu ya pili ni economic, yani ya kiuchumi, kwamba yale ambayo umeyaweka, je, yatakuja kuwa na matokeo. Sehemu ya tatu ni ya kijamii, tunasema social. Je, ina uwezo gani wa kuleta athari chanya kwa jamii ambayo iko katika maeneo yale? Na ya mwisho ni swala la kimazingira. Tafiti nyingi zinaonyesha katika pesa nyingi ambazo zimekuwa zikija katika bara la Afrika, utagundua kwamba lipo tatizo kubwa sana la kuwepo na vipimo hivi, hasa kuelekea katika kuondosha umaskini, na badala yake tumeona kukua kwa pato ghafi la mataifa haya. Kama mfano mzuri nchini Angola, wamepekeza pesa pengi, lakini nakwenda kwenye nishati ya oil, ya mafuta, ambayo athari zake ni kubwa sana kwenye mazingira na masuala ya kijamii.
Sasa asante sana Bravious kushiriki pamoja nasi.
Asante sana Yvonne.
Bravious Kayoza, huyu mchambuzi wetu wa masuala ya uchumi. Naendelea kuangalia Azam News. Mimi naitwa Ivona, niko na Charles hapo baadaye. Rais Shein asema serikali haitowalipa waliobomolewa nyumba eneo la Tunguu. Na TRC yatangaza kuhamishia kituo Kamata kutoka stesheni kwa miezi 6 hadi 8.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema serikali haitatoa fidia kwa wakazi waliovunjiwa nyumba zao eneo la Tunguu kwani walijenga kinyume na sheria. Dr. Shein ametoa kauli hiyo wakati wa ziara ya kukagua eneo lililotengwa kwa ajili ya ujenzi wa jengo la mahakama na upanuzi wa Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA. Ali Isa ana taarifa zaidi.
Hivi karibuni, Kamati ya Ulinzi na Usalama mkoa wa Kusini Unguja ilivunja nyumba 16 zilizodaiwa kujengwa kinyume na sheria katika eneo la Tunguu. Rais Shein amesema uamuzi huo hauna lengo la kuonea wananchi, bali serikali ilitenga eneo hilo kwa matumizi mengine ya huduma za kijamii ili kuwarahisishia wananchi upatikanaji wa huduma hizo.
Nimesikia malalamiko kwenye TV, sasa tumeuziwa, tumenunua tangu mwaka 84. Si hoja ya serikali. Serikali haijakupa hati ya kutumia, tulilazimika tuondoe. Na mimi kwa majonzi makubwa, lakini ndio hivyo, huruma hailei mwana, lazima tuondoshe ili mengine haya yafanyike.
Ziara ya Rais Shein pia imemfikisha katika kiwanda cha uchapishaji Maruhubi na kujionea shughuli mbalimbali zinavyofanyika kiwandani hapa. Akiwa katika wakala wa uchapaji wa serikali Maruhubi Zanzibar, Rais Shein amewasisitiza wafanyakazi wa kiwanda hicho kuthamini fedha zilizowekwa na serikali kwa kuongeza uzalishaji ili waweze kujiendesha bila kutegemea ruzuku kutoka serikalini.
Sasa tuambie wafanyakazi wetu wajue kwamba tumewakabidhi dhahabu wasigeuze mchanga. Vifaa vitunze, kazi ifanywe, kiwanda lengo tujitegemee, tujiendeshe wenyewe, wakusanye pesa zao. Siko tayari kuendelea kutoa ruzuku kwa wakala huu.
Eneo hili linatarajiwa kujengwa Mahakama Kuu ya Zanzibar, ambapo ukubwa wake ni hekta 4.3 na likitarajiwa pia kuwepo kwa chuo cha sheria katika mahakama hiyo. Kutoka Tunguu, mkoa wa Kusini Unguja, mimi ni Ali Isa wa Azam News.
Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amewasihi wataalamu kuunganisha nguvu ili kupata njia bora ya kumaliza migogoro inayoibuka mara kwa mara mkoani Pwani ikihusisha wakulima na wafugaji. Kikao hicho kimewahusisha pia wakuu wa wilaya tatu za Bagamoyo, Mkuranga na Kisarawe pamoja na wakuu wa idara mbalimbali. Kipindi hiki ambapo kamati iliundwa ikiendelea kutafuta chanzo cha wamang'ati kuwashambulia wakulima mwezi uliopita. Mariam Songoro ana maelezo zaidi.
Naibu Waziri wa Mifugo Abdallah Ulega amewaomba wataalamu wote kuunga nguvu kwa pamoja ili kuweza kuona namna itakavyowezekana kumalizika kwa migogoro hii kwa amani na utulivu.
Tupate suluhu ya muda mfupi na tupate suluhu ya muda mrefu, ili mkoa uweze kutulia kabisa. Tuwe na hakika kwamba hapa watu wanaishi kwa amani.
Naibu Waziri alitoa fursa kwa wakuu wa wilaya kueleza hali ilivyo kwenye maeneo yao.
Ili tulimalize hili, ni vema hizi wizara zote zikashirikishwa, tukianzia na wizara yenyewe ya mifugo ambayo naibu waziri upo.
Nilipopita kwenye operation nikafanya tu survey ndogo kwa wanakijiji. Wanakijiji kusema ukweli wanalalamika sana juu ya hizi interference zinazofanywa na wafugaji, na wengine wamefika katika ofisi ya mkuu wa wilaya Kisarawe wakilalamika kuwa wanashindwa sasa, wanakosa confidence ya kulima.
Imekuwa sasa ni mapambano, nashindwa hata kuconcentrate na vitu vingine vya muhimu. Tuna mambo mengi, tuna mambo mengi sana ya kusimamia.
Mariam Songoro, Azam News, Kibaha Pwani.
Shirika la reli nchini TRC limebadilisha kituo cha kupandia na kushukia abiria kutoka stesheni na kuhamishiwa eneo la Kamata kupisha matengenezo ya mradi mkubwa wa reli ya kisasa ya Standard Gauge yatakayochukua kati ya miezi 6 hadi 8. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Tuko katika treni ya abiria hapa katika jiji la Dar es Salaam na ni maarufu kama treni ya Mwakyembe, na hili ni behewa maalum kabisa kwa ajili ya wanafunzi kutoka Ubungo kuelekea Posta. Na leo basi safari yake itaishia Kamata badala ya kuishia pale stesheni.
Kwa hiyo tunaomba radhi wananchi ambao walikuwa wamezoea kuteremkia stesheni kule karibu na Central Police kwamba sasa hivi huduma tumehamishia hapa na kwamba ni kwa muda mfupi takriban miezi 6 hadi 8 ili kusudi tuweze kupisha ujenzi wa reli ya kisasa kule mjini.
Nao baadhi ya abiria wakatoa maoni yao ikiwa ni pamoja na kuharakishwa kwa ujenzi huo.
Sasa kituo cha station kilikuwa kinasaidia sana.
Hapa tukubali tu matokeo mpaka hapo itakapokamilika.
Tunaambia kwamba waharakishe ili angalau tupate usafiri.
Lakini sio wakazi wa jiji tu, ila hata wa mikoani nao wameguswa na mabadiliko hayo, ambapo watajipatia tiketi zao katika eneo hilo hilo.
Huduma zote zitapatikana hapa, na ninajua kwamba katika mabadiliko yoyote kuna challenge mbalimbali, na sisi sio nia yetu, lakini kama reli sisi tutatoa huduma hapa za kuridhisha na kila mtu msafiri wetu atafurahi.
Mahakama ya Kadhi Zanzibar imesema kumekuwa na ongezeko kubwa la madai ya talaka yanayowasilishwa mahakamani, huku idadi hiyo ikitajwa kuongezeka zaidi mitaani ambapo jamii hulazimika kuzimaliza wenyewe. Takwimu za mahakama ya Kadhi za mwezi Januari hadi Julai mwaka huu zinaonyesha kumekuwa na mjadala wa kesi 361 na kati ya hizo kesi 205 zimetolewa hukumu ya talaka. Mtumwa Saidi ndiye mwenye maelezo zaidi.
Kati ya mke na mume, lakini kisheria.
Ndoa ni makubaliano ya hiari kati ya mwanamke na mwanaume walioamua kuishi kwa pamoja kwa makubaliano ya sheria zilizowekwa.
Neno hili kisheria lazima.
Inaweza kuwa sheria ya dini au za nchi. Mbali na watu hao kuoana kwa mahari na gharama mbalimbali, inaelezwa kuwa wengi wao hawadumu kwenye ndoa zao kutokana na sababu tofauti, hali inayosababisha kuwepo kwa ongezeko la talaka visiwani Zanzibar. Wanawake wengi wanadaiwa kuongoza kudai talaka kutoka kwa waume zao, huku baadhi ya wanaume nao wakitajwa kudai mahari zao pindi mwanamke anapolazimisha kupewa talaka.
Talaka ambayo inatoka mahakamani ni pale kadhi ambapo anaporidhika na malalamiko ambayo yanakuja kwa mlalamikaji kama ni mke, na hutengua ndoa ile na baadaye hutoa hiyo talaka au kuthibitisha talaka. Lakini tufahamu kwamba si wanandoa wote wanafika mahakamani kudai talaka, lazima lifahamike. Kwa maana hii ni ile namba ya idadi ya talaka ambayo sisi tumerekodi kama taasisi.
Licha ya baadhi ya wazazi kutajwa kuchangia kuvunjika kwa ndoa za watoto wao, kukosekana kwa maadili ya ndoa kunaifanya jamii kuendelea kutalikiana kila uchao.
Kwa sababu yeye baada ya kusha kuona mimi nachelewa kuzaa, mimi nikamwambia nenda kaoe upate na wewe mtoto. Lakini sasa yeye hakunistahimilia tena. Ushanifahamu eh? Hakunistahimilia, kaona tena mimi ndo sizai tena. Kule anakokwenda ndiko atakwenda kuzaa. Kwa maana nikamwambia basi kwa maana hiyo mie niache.
Mimi naomba serikali kwanza hili waliangalie kwa jicho la umakini sana. Asake ndo tayari ndoa zinakatika, watoto wanadhururika tu mitaani, familia zinabagukana bagukana, ugomvi ndani ya familia unakuwa mwingi. Si desturi nzuri kwa sisi Wazanzibari kuwa na hulka kama hizo.
Zamani hata wewe unataka kuoa, mzazi mwenyewe ndo anakufikiria wewe, sasa mwanangu nataka uoe. Pengine unaoenda kumuoa hata umjui, lakini wazee kwa wazee washakutana. Kwa yule mke umeoa wewe kama wewe, lakini yule mke unakuwa huna mamlaka naye ya kupita kiasi kutokana na kimaadili tu.
Kuwepo kwa taasisi zinazotoa elimu ya maadili ya ndoa kutasaidia kunusuru ndoa nyingi kuvunjika kutokana na watu wengi kutoelewa maadili ya ndoa.
Yote haya ukiyajumuisha, talaka za kiholela, ukijumuisha mporomoko wa maadili kwenye familia, ndoa zenyewe, ukijumuisha matunzo ya watoto na kupata watoto wengi, watoto ambao wanazurura ovyo ovyo, yote ukijumuisha utakuta kwamba tatizo, main problem, tatizo kubwa ni kwamba maadili ya ndoa kwa watu wengi sana yamekuwa kidogo ni tatizo kubwa.
Wale wazazi ambao wanawatunza ama kuwalea ama kuongoza katika misimamo ya kawaida wahakikishe wanawapa elimu stahiki kuhusiana na ndoa kabla ya kuwafungisha ndoa.
Kama mnapendana, kwa nini mwachane? Swala la uvumilivu imetajwa kuwa ni changamoto kubwa ya wanandoa wengi kuachana visiwani humu. Hata hivyo pia huongeza idadi kubwa ya watoto wengi wanaoishi mitaani bila kuwepo na familia mbili za kuwatunza. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Sasa wewe Chazi umekaa na mimi miaka haijulikani mingapi. Leo unataka mimi nataka talaka, wewe unaomba talaka, unadai mahari yako. Sasa tunaipimaje kwa kipindi ulichokaa na mimi?
Ni wakati wa utabiri wa hali ya hewa na Halima Shebuge.
Na karibu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mimi ni Halima Shebuge, na kwa usiku wa leo maeneo ya mikoa ya pwani kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache, wakati maeneo yanayozunguka ziwa Victoria katika mkoa wa Mara, Mwanza pamoja na Kagera kutarajiwa kuwa na hali ya mawingu na ngurumo za radi, maeneo mengine yakisalia kuendelea kuwa ni makavu. Upepo wa bahari ya Hindi kwa pwani yote unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki na kufanya hali ya bahari kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Hapo kesho katika maeneo ya pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua, na kiwango cha juu cha joto katika jiji la Dar es Salaam kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 31 na kufanya jiji hili kuwa na hali ya joto ukilinganisha na maeneo mengine. Katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu huku kukiwa na mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua, wakati maeneo yanayozunguka ziwa Victoria kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo na ngurumo za radi, hii ikiwa ni katika mikoa ya Mara, Kagera pamoja na Mwanza. Mkoa wa Shinyanga kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, wakati magharibi mwa nchi katika mikoa ya Kigoma, Tabora pamoja na Rukwa kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu kukiwa na mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Hali hiyo pia inatarajiwa katikati mwa nchi katika mikoa ya Singida pamoja na Dodoma, vile vile katika mkoa wa Morogoro. Hali ya ukavu kukiwa na mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Mikoa ya nyanda za juu kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu vile vile, na huku kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 10 katika mkoa wa Mbeya na kufanya eneo hili kuwa na hali ya ubaridi zaidi. Pwani ya kusini, mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua.
Na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 30 katika mikoa yote ya Lindi pamoja na Mtwara. Ni hayo tu katika utabiri wa hali ya hewa usiku wa leo. Mimi ni Halima Shebuge.
Uchaguzi wa wabunge umeanza nchini Rwanda ambapo chama tawala cha RPF kinatarajiwa kushinda kwa kupata viti vingi bungeni. Upigaji huo wa kura ulioanza jana utaendelea kwa siku tatu katika vituo 2500 vya kupigia kura kote nchini Rwanda. Zaidi ya wapiga kura milioni 7 waliojiandikisha kupiga kura watawachagua wabunge 80, viti 24 vikiwa ni maalum kwa wanawake, viwili kwa vijana na kimoja kwa walemavu. Kujua uchaguzi huo ulivyokwenda leo, nimezungumza kwa njia ya simu na Tijara Kabendera, mwandishi wa habari jijini Kigali.
Mpaka tunavyozungumza kwa sasa ni kwamba Wanyarwanda wengi wamejitolea kwa wingi kwenda kupiga kura kama ambavyo upigaji wa kura uliofanyika mwaka jana, kwa mfano wa kumchagua rais uliofanyika na Wanyarwanda wengi wengi, kwa sababu siku ya leo ilikuwa ni siku ya likizo, watu walikuwa hawakwenda kufanya kazi, labda watu wanaofanya kazi zao binafsi, lakini ilikuwa ni siku ya kutofanya kazi.
Umesema watu wamejitokeza kwa wingi. Unadhani kwa nini uchaguzi huu wa ubunge huko Rwanda unakuwa na mvuto kiasi cha kuwavuta watu wengi kupiga kura?
Nadhani hasa wanaopewa wanahamasishwa sana na wanaambiwa umuhimu wa kupiga kura kwa mbunge, na wabunge wanafanya kampeni kuweza kutoa sifa zake, kuweza kutoa sifa zao, kuweza kutoa sifa za kila chama. Kwa hiyo unakuta hata katika kampeni unakuta kwamba kampeni zinakuwa na watu wengi kwenda kusikiliza sera za kila mgombea. Kwa hiyo nadhani labda hamasa wanayopewa na kujua umuhimu wa yule mtu ambaye anaenda kumpigia kura au yule mtu ambaye atamchagua, je, ataenda bungeni kufanya nini? Kwa sababu kila mmoja anakuwa ametoa sera zake.
Kuna tofauti yoyote kati ya uchaguzi wa rais huko Rwanda na uchaguzi wa wabunge, hasa katika upigaji wa kura? Nini nafasi ya upinzani na nini nafasi ya chama tawala?
Utofauti uliopo ni kwamba katika uchaguzi wa rais watu walikuwa ni wengi sana, walijitokeza wengi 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 sana, kiasi kwamba walikuwa wengi, walijitokeza kwa wengi, lakini sio kama ule upigaji kura wa rais. Kitu kingine kuhusu upinzani, upinzani upo unaonekana, na katika kupiga kura nadhani upinzani unaonekana, na kitu ambacho ningekwambia sasa hivi, habari ambayo ninaipata ni kwamba upinzani na chama tawala asilimia zinalingana. Yule atakayepata kura yoyote yule anapita, sio kwamba kwa sababu kuna viti 80 ambavyo vinatakiwa kupatwa na kila chama. Kwa hiyo chama chochote kikipata vile viti vya kwanza au zile kura za kwanza chenyewe kinaingia, hawaangalii ni chama tawala au mtu anakuwa katika chama pinzani au anakuwa ni mgombea huria.
Upinzani una nguvu sehemu gani hasa za Rwanda, mijini ama vijijini?
Vijijini hasa ndo unakuta kuna upinzani, kwa sababu hata katika kampeni za vijijini, hata za kampeni za mjini na kampeni za vijijini ukilinganisha, unakuta wapinzani wanajitokeza kwa wingi vijijini. Hapo sasa ndio sijajua kwa nini, labda mtu akiwauliza wenyewe watu wa vijijini, lakini watu wa mjini wengi unakuta wamebezi sana katika chama tawala.
Matokeo ya awali yanatarajiwa kutoka lini?
Matokeo ya awali yanatarajiwa kutoka kesho Jumanne tarehe 4 mwezi huu wa 9, mida ya jioni. Walikuwa wanasema kwamba watarajie kuanzia saa 2 jioni mpaka kuendelea ndio watapata matokeo ya kwanza. Wataanza kutangaza aidha kupitia vyombo vya habari au sehemu nyingine yote inaweza kutokea matokeo ya kutoka katika kura. Kwa hiyo kuanzia, kwa sababu leo pia kuna kumaliza kupiga kura, ila kesho pia kuna wanaoendelea kupiga kura.
Tijara Kabendera huyo ni mwandishi wa habari huko Rwanda, alikuwa akizungumza na Charles. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amefafanua hali ya hatari iliyopo nchini ya maambukizi ya ugonjwa wa Ebola na kuwatoa hofu wananchi kwa kutokuwa na mgonjwa hata mmoja hadi sasa aliyebainika kuambukizwa. Waziri Ummy amesema hayo alipofungua semina ya wanahabari Dar es Salaam ya kuandika habari za kuelimisha umma kuhusiana na ugonjwa huo, huku akikiri changamoto kubwa ilibaki kudhibiti njia za panya. Mwandishi wetu ana taarifa kamili.
Katika mkutano huo ndipo alipopata fursa ya kuwatoa hofu wananchi kwa ujumla na kwamba serikali inaendelea kudhibiti kuhakikisha ugonjwa huo hauingii nchini.
Ukizungumzia Kivu Kaskazini, kuta kuna mwingiliano wa karibu sana kati ya Kongo Rwanda, Burundi, Uganda. Kisha kuwa yuko Uganda maana yake yuko Tanzania, na wametuweka kwamba tuko katika hatari kubwa, sio hatari ndogo. Ni changamoto kubwa ambayo nimeiona mimi na niliongea na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kagera, ni njia za panya.
Waziri Ummy pia akawataka waandishi wa habari kuelimisha umma vyema na kuwataka wananchi kutosambaza taarifa za uongo, kwani hatua kali zitachukuliwa kwa wale watakaobainika.
Picha ya mkono inarudiwa kila siku kusambazwa. Ninawaomba sana, Ebola haijaingia nchini Tanzania, na ninawaomba watu wajizuie kusambaza picha kuhusu ugonjwa wa Ebola ambazo sio za Tanzania. Kwa kweli itabidi baadaye twende TCRA, sababu tunaweka wananchi katika pia hali ya taharuki. Ujumbe wangu kwa wananchi, tuendelee kuchukua tahadhari. Sheria za kimataifa zinatubana kutoa taarifa rasmi. Hatuna haja ya kuficha jambo lolote.
Wagonjwa wa Ebola wamefikia 116 walioripotiwa nchini Kongo toka Agosti hadi sasa, kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO, ambapo 77 wamepoteza maisha ikiwa ni sawa na asilimia 66, huku WHO likipongeza serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Afya kuendelea kuweka mazingira mazuri ya kujikinga na ugonjwa huo usiingie nchini. Estabila Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga imeanza mkakati wa urasimishaji wa makazi ya wakazi wa mji huo waliojenga holela, huku ikiazimia kuchukua hatua kali za kisheria kwa mtu yeyote atakayejenga nyumba pasipo kibali cha ujenzi kuanzia hivi sasa. Sami Kisika anaeleza zaidi.
Hatua hiyo inafuatia kuongezeka kwa kasi kwa ujenzi wa nyumba katika mji wa Sumbawanga, huku wamiliki wa nyumba hizo wakijenga pasipo kuwasiliana na idara ya mipango miji katika manispaa hiyo. Eneo la Kasisiwe ambalo ni moja ya eneo ambalo limejengwa kiholela, ikiwa linakadiriwa kuwa na kaya zaidi ya 500. Wakati wake ni manispaa ya Sumbawanga kuweza kuyapima maeneo haya na kurasimisha makazi yake ili wakazi wa eneo hili waweze kupata hati za nyumba zao.
Kubwa lililotufanya tujenge bila vibali, kwanza tulikuwa tukiwafuata watu wa ardhi kuambia tunataka kujenga eneo letu tupime, tulikuwa tunaona ni gharama kubwa sana kupima. Kwa hiyo tukawa tunajenga holela bila kuwa na vibali, kwa sababu tulikuwa kila mtu anapima eneo lake analijenga kwa kadri alivyopimiwa na aliyemuuzia mwenye alikuwa mwenye shamba.
Ina maana yani ni kama hati. Ni wazo zuri, tupo tayari kutoa hizo pesa ili tupate hati ya nyumba zetu.
Katika kikao cha baraza la madiwani wa manispaa ya Sumbawanga, mkurugenzi wa manispaa hiyo anaelezea ni lini kazi hiyo ya urasimishaji wa makazi ya watu wake itafanyika.
Sheria za mipango miji ziko wazi. Mtu yoyote kwenye maeneo ambayo yamepitishwa kama mipango miji, manispaa, majiji na miji, anatakiwa kabla ya kujenga apate kibali kutoka kwenye mamlaka husika. Tunazo nyumba nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea na ujenzi pasipo utaratibu wa kupata vibali. Kwa mujibu wa sheria hiyo, wanatakiwa bado wapate vibali vya ujenzi ili waweze kutambulika, ambavyo pia vitawapelekea kupata leseni za makazi ambazo huwa ni za miaka 3 mpaka 5, lakini mwisho kabisa zitatusaidia kufanya zoezi la urasimishaji litakalowapelekea kupata hati za muda mrefu.
Kwa kulitambua hili, tunataka tuanzie pale inapobidi tuanze. Hatuna haja ya kurudi nyuma kutafuta matatizo yaliyotokea na changamoto zilizokuwepo, ila lazima uwe na kibali cha ujenzi katika manispaa ya Sumbawanga.
Vichocheo vikubwa vya kukua kwa mji huu ni ujenzi wa barabara kama hii ya Sumbawanga Tunduma, ambayo imechochea wakazi wengi kuweza kuhamia katika mji wa Sumbawanga. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.
Siku 7 sasa wakazi wa manispaa ya Kigoma Ujiji wamekumbwa na adha ya kukosa huduma ya maji ya bomba kutokana na mamlaka ya maji KUWASA kukatiwa umeme na shirika la umeme TANESCO kwa kuwa wanadaiwa zaidi ya shilingi milioni 400. Jacob Ruviro amefuatilia kisa hicho.
Hapa ni mamlaka ya maji KUWASA na nyuma yangu ni meneja wa biashara wa KUWASA anaitwa Josephat Rwegasila, ambaye kimsingi tunapata kuzungumza naye kuhusu kadhia hii ya maji ya takriban siku 7.
Kuna deni la milioni kama 500 hivi ambalo linatokana na riba. Sasa TANESCO wanataka lilipwe. Kwa hiyo ndio tuko kwenye mazungumzo nao na wizara kuangalia itakuwaje.
Huyu hapa ni meneja wa TANESCO mkoa wa Kigoma, Masingija Lugata. Anasema wanafanya hivyo kwa kuwa KUWASA wana tabia ya kulimbikiza deni.
Walikuwa wametuahidi kwamba watatuletea milioni 10, lakini hawajafanya hivyo mpaka sasa hivi.
Hakuna namna nyingine ya nyie kubana na wao ukiachia mbali kukata umeme ambao kunawaathiri moja kwa moja wananchi?
Kwa ukweli sio njia nzuri sana kukata huduma kwa mteja, lakini inapobidi.
Hapa ni chanzo cha maji cha chemchemi eneo la Lutale, kata ya Kipampa, na ni asubuhi mapema, wananchi wakiwamo wanafunzi hutembea kwa miguu, baiskeli, pikipiki na magari wakitafuta kuchota maji. Wengi wao wanalia adha hiyo, lakini wachuuzi na watoza ushuru eneo hilo wanaona ni fursa ya kipato.
Kutoka Buzebazeba hadi kufika huku natembea nusu saa, ndio najua kufika kupata maji Rutale.
Karibia masaa 2. Kwa hiyo tunaamka kuanzia saa 10 ya usiku, tuko tunakuja kuhangaika na maji.
Wakati maji yapo huwa anaweza kukusanya 60,000, 65,000 wakati maji hakuna. Wakati maji kama hivyo yanavyokuwa na shida naweza kufika hadi 80,000.
Kigoma kuna mradi mkubwa wa maji ambao umefikia 90% ya ukamilifu, japo upo nje ya muda kwa miaka 3. Wafadhili Benki ya Dunia na Jumuiya ya Ulaya wanataraji kujiondoa ifikapo Novemba ikiwa haujakamilika. Mradi huu ukikamilika utazalisha maji lita za ujazo 42,000, mara mbili ya uhitaji kwa sasa. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Polisi mkoa wa Ruvuma imekanusha kuhusika kupotea kwa mfanyabiashara wa vifaa vya simu Selemani Idi Selemani anayedaiwa kutekwa siku 48 zilizopita. Polisi imekanusha na kusema inazo taarifa za kupotea kwa mfanyabiashara huyo, lakini jeshi hilo halijahusika, tofauti na inavyodaiwa kwamba siku aliyopotea alichukuliwa na gari la polisi. Mawazo Mwaijengo ndiye mwenye taarifa zaidi.
Selemani Idi Selemani alimaarufu kwa jina la 107 ni mfanyabiashara maarufu hapa mjini Songea, lakini sasa anamaliza siku 44 tangu achukuliwe na watu wasiojulikana.
Walivyokuja nilikuwa nawasikiliza, wakasema wewe ndio 7, akasema ndio. Wakasema unahitajika kituoni mara moja. Baba akasema kwa kosa gani? Akasema utaenda kuelezea huko huko. Baba akasema haya sawa, utaenda. Wakamwambia tunaja kufunga pingu au tunaenda hivi hivi? Akasema mimi bwana sitaki kufunga pingu, inabidi tuende hivi hivi. Akataka kuacha simu, akamwambia beba simu yako. Wakamchukua akapeleka kwenye gari wakaondoka.
Mimi nimekaa kwa muda kama nusu saa, nikaona kimya arudi. Nikajaribu kwanza kufanya mawasiliano na mke wake pamoja na kaka yake. Nilifanya naye mawasiliano nikamwambia bwana, huyu mtu ametoka. Katika mazingira yake aliyotoka, wamemchukua kama anaenda kituoni. Sasa sijajua kama ni kweli yupo kituoni au yuko wapi.
Hapa ni nyumbani kwa 107 ambayo ni jina lake la kibiashara, lakini yeye anafahamika kwa jina la Selemani Idi Selemani. Lakini nilifika hapa kwa ajili ya kuzungumza na shemeji yetu ili kuweza kufahamu mawili matatu.
Tumejaribu kwenda kituoni, wanatuambia wataingia kwenye mitandao kuangalia hiyo namba imezimikia wapi mara ya mwisho, lakini mpaka leo sijapata majibu yoyote na sijapata msaada wowote wa askari.
Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma linasema alihusiki na kupotea kwa mfanyabiashara huyo, huku mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme akisema Ruvuma ni salama, hivyo wananchi waendelee kufanya shughuli zao kama kawaida.
Sisi tumefanya uchunguzi wa kina na ninaridhika kwamba kabisa swala hili halihusiani na askari yote wa polisi. Hakuna askari polisi ambaye amefanya kazi ya namna hiyo, shughuli ya namna hiyo, awe ni kutoka katika mkoa huu, mkoa mwingine, au kutoka katika ngazi yoyote, labda hata makao makuu. Ni jambo ambalo linatupa maswali baada ya kupata hizi taarifa.
Kutoka hapa Mshangano, mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, Azam News, Ruvuma.
Fani ya uhandisi wa migodi nchini inakabiliwa na ukosefu wa wataalamu wazawa, jambo linalokifanya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Kubuni mbinu anuai za kutafuta ufadhili utakaowezesha ubobezi kwenye fani ya uhandisi na teknolojia. Juhudi za kupata wataalamu hao zimeanza kuungwa mkono baada ya mhadhiri msaidizi Dismas Kalitenge kufadhiliwa, ambapo ataenda kusoma Canada akidhaminiwa na kampuni ya Kasha.
Naamini mimi ni mtu mmoja, lakini nitakapopata shahada yangu ya uzamili itawasaidia watu wengi. Kuna watu wengi wenye uhitaji. Nikianza kwa mfano labda na wanafunzi, mimi ni mtu mmoja, lakini wanafunzi ambao nitawafundisha watakuwa wengi na kwa miaka tofauti. Kwa hivyo nitasaidia kuongeza nguvu kazi ya taifa, lakini pia najua nina wajibu wa kulisaidia taifa liweze kuendelea, hasa kupitia katika tafiti mbalimbali.
Kwa mara ya kwanza tunatoa sponsorship ya mwanafunzi au ni mwalimu mtarajiwa anakwenda kuwa mwanafunzi kusoma shahada yake ya pili nje, na tunaamini kwamba uhusiano wa namna hii utaendelea kwa sababu tunaamini unaleta tija katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na wahitimu wazuri ambao tunaweza tukawaajiri.
Na basi tukamilishe taarifa hii ya habari. Asante sana mtoto wa Kijapani kwa muktasari.
Hii ni mali ya Watanzania, ni fedha za Watanzania, na tunataka hata msumari usiibiwe. Ukiuiba hata kama umeumeza ukautapike.
Rais Magufuli aahidi kulipa madeni ya wafanyakazi wa kampuni ya huduma za meli.
Mauaji ya makusudi, mauaji ya kukusudia.
Walimu wawili wa shule ya msingi Kibeta wafunguliwa kesi ya mauaji ya kukusudia.
Makampuni mengine yako katika hatua mbalimbali ya.
Kampuni za simu za mikononi zashindwa kujiorodhesha kwenye soko la hisa DSE.
Na China yaendelea kukunjua nguvu zake za kiuchumi barani Afrika kuwekeza zaidi fedha nyingi.
Na basi kwa leo ndio tunakamilisha hapo taarifa yetu ya habari. Shukrani nyingi zikuendee kwa kuwa nasi tangu tulipoanza taarifa hii. Namuona Ahmed Abdallah mkushaingia kwa ajili ya mshike mshike viwanjani. Kwa hiyo usiende mbali kwa mpenzi wa michezo. Ulikuwa nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Panapo majaliwa kesho, alamsiki.